Karibu sana mtazamaji, kwa uzuri kweli kweli. Twenzetu pale Young Africans tukafahamu kwa namna ambavyo ni kama vile imeshtuka baada ya kuona Simba ipo kambini kule nchini Misri kwenye jiji la Ismailia. Kusikia pia Azam FC nayo imeondoka nchini kwenda Morocco kuweka kambi ya maandalizi ya msimu ujao. Na Fasta wameamua kufanya jambo. Mabosi wa klabu hiyo wakishirikiana na kocha Miguel Gamondi wameamua kuwaondoa mastaa wa timu hiyo akiwemo Jean Baleke, Clatous Chama na Prince Dube jijini Dar es Salaam na kuwapeleka nje ya nchi ili kujifua kabla ya kuja kuliamsha kwa msimu ujao wa mashindano, wakianza na ngao ya jamii. Hivi tunavyozungumza, Yanga imebakiza siku mbili tu kabla ya kupaa kwenda Afrika Kusini kuweka kambi ya wiki zaidi ya mbili na kucheza mechi kadhaa za kimataifa kujiweka fiti, ikifuta mpango wa awali wa kujichimbia Avic Town pale Kigamboni kama ilivyofanya misimu miwili mfululizo iliyopita. Uhakika tulionao ni kwamba Yanga itaenda Afrika ya Kusini kukaa huko kwa takribani siku zisizopungua 18 kujiandaa na msimu mpya, sambamba na kucheza mechi kadhaa za kirafiki za kimataifa huko Afrika Kusini, ikiwamo mechi maalum ya mashindano ya kombe la Toyota. Hesabu mpya za uhakika ambazo tunazifahamu ni kwamba Yanga itaondoka nchini Julai 17 ikiunganisha na mwaliko iliyopewa na klabu ya Kaizer Chiefs ya nchini humo Afrika Kusini itakayocheza nayo mechi maalum iliyoandaliwa na kampuni ya magari ya Toyota. Kabla ya mchezo huo, Yanga itajificha katika jiji moja ambalo tayari rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ameshajiridhisha kuwa timu itakuwa salama kwa siku zote, maandalizi hayo yakiwa yanaendelea kufanyika. Hivi tunavyozungumza pia tunafahamu kwamba Hersi yuko Afrika Kusini kwa mapumziko na shughuli zingine binafsi, akikutana na mabosi mbalimbali wa soka nchini humo, na ndipo ilipozaliwa mipango ya timu kupelekwa huko Afrika Kusini kujifua kama ilivyo kwa Simba na Azam ambazo zimekimbilia kaskazini mwa Afrika. Inaelezwa kuwa Yanga ikiwa humo itacheza mechi mbili au tatu za kirafiki katika kambi hiyo, na tayari mbili kati ya hizo zimeshajulikana kuwa itacheza dhidi ya Kaizer na Augsburg ya Ujerumani, huku mchezo mmoja ukiwa bado haujawekwa wazi. Baada ya mechi hizo, kikosi cha Yanga kilichoongezewa nguvu ya kusajiliwa wachezaji Clatous Chota Chama, Prince Dube, Jean Baleke, Chadrack Boka, Azizi Andambwile na kipa Bakari Khomeini inaweza kurejea nchini Agosti 2 ikiwa tayari kwa tamasha la wiki ya wananchi litakalofanyika Agosti 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi, ingawa hakutaka kuweka wazi ratiba hizo, lakini amethibitisha kwamba watakuwa na takribani wiki hizo mbili nje ya Tanzania katika kujipanga sawa sawa. Na mnukuu kidogo kocha hapa akisema, tunaweza kukaa hapa Afrika na kujipanga na kila kitu, lakini kuna wakati unaweza kuwa na utaratibu tofauti. Nadhani unaweza kutoka nje ya Tanzania kwa kama wiki mbili tupate utulivu zaidi, alisema Gamondi, na kuongeza kwamba tunataka kuwa tayari kwa msimu ujao mapema. Tutakuwa na ratiba ngumu ya kutetea mafanikio yetu ya msimu uliopita, lakini pia malengo mengine ya kufika mbali ambayo tumejiwekea. Awali Yanga ilikuwa inafikiria kuweka kambi nchini Urusi ilikopata mwaliko, lakini kutokana na ufinyu wa muda ikabadilisha maamuzi na kuamua kukimbilia Afrika Kusini. Hii inakuwa ni mara ya pili kwa Yanga kuweka kambi nje ya nchi, kwa maana nje ya Tanzania, ndani ya misimu mitatu, ambapo mapema ikiwa inataka kujiandaa na msimu wa 2021-22 iliweka kambi fupi Morocco kisha kukatisha kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19. Baada ya kambi hiyo ya Morocco, Yanga haikuwa na utaratibu wa kuweka kambi nje ya nchi, ikiamua kujichimbia Avic Town kisha kuchukua mataji ikitokea hapo mfululizo. Kwa uzuri kweli kweli, iko hivyo bwana, wananchi Young Africans.